Mamangu Tuzo, naelewa maumivu yako, naelewa maumivu ya kila mmoja wenu hapa. Bahati mbaya au bahati nzuri, kama mzee na kama mzee aliyekuwepo kwenye chama hiki muda mrefu, mimi nimeshirikishwa kwa namna moja au nyingine leo. Ndio maana mlimeniona labda jina langu liko ndani ya ukumbi, lakini physically labda nilikuwa naingia na kutoka, naingia na kutoka kwa sababu ya mambo haya haya ambayo mnayazungumza. Niseme kwamba kilichotokea kinaumiza, kinasikitisha, kinaudhi, na katika lugha ya kawaida ya kistaarabu haina maelezo. Sasa kwa wengi wenu ambayo hamjui jinsi chama hiki kilivyotawanyika, sidhani kama mnaelewa kama mimi ninavyoelewa baada ya karibu siku nzima ya kutembea hapa na pale kutafuta nini hasa kimetokea, na sidhani kama nitaweza kuiweka vizuri kwa sababu mimi si msemaji wa Chadema kwa upande moja, lakini kwa upande wa pili nisingependa kuyasema yale ambayo baadaye yanaweza yakachafua hali ya hewa zaidi. Unapokuwa na vyama hivi vikubwa, lazima kufanya kazi kwa busara kubwa, kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu dadangu Tuzo ameongea kitu kizuri sana hapa, lakini nadhani Tuzo labda hajui extent ya ukubwa wa Chadema kwa sasa hivi, ndio maana kaiweka alivyoiweka. Embu imagine kwamba haya mambo yalijitokeza kwa taarifa niliyopata sasa kwenye kikao chenye sura ya semina kwenye kamati kuu, na bahati mbaya vikao hivyo kama mnavyojua navyo vikakumbana na tukio zito la kupoteza dereva wa Chadema mzee wetu Suez, ambaye nadhani ni siku mbili au tatu tu ndio amezikwa kule Tarime. Na wakati tuko bado kwenye hali ya msiba, nadhani mmeshaona pattern ya kinachoendelea nchi nzima, na hakika asubuhi kesho mtastukia kuna press conferences kadhaa zinaanza, na hii press conference msidhani kwamba zinatokea tu kwa bahati mbaya, zinatokea kwa malengo mahususi. Sasa mimi sitaki ni wa preempt au wasemaji halali wa chama takapokuja kwa wakati wao, lakini nilitaka niwape picha kidogo tu ili wote tunapozungumza wapambanaji tusije tukaanza kufarakana kwa sababu hatuna understanding ya aina moja. Mimi lengo letu ni kutuweka sisi sote kwenye level moja ya uelewa, ili hata tukipiga kelele, tupige kelele from informed point of view, kwa lengo la kusaidia, kwa lengo la kupeleka ukombozi wa taifa mbele na kadhalika, japo not necessary wa Chadema. Sasa kama jambo lilitoka kwenye kamati kuu, ningependa tujiulize, vikao vya kamati kuu kwa tabia ni vya vikao vya siri, na vikao vya kamati kuu vimefanyika vingi sana.
Vikao vya consultation kama hivyo vilivyofanyika Kigoma vimefanyika vingi sana, na hata seminar au labda consultation za Chadema vimefanyika vikao vingi sana, vingine mimi mwenyewe nimevishiriki, lakini sijaona mambo ya ndani ya kikao ndani ya saa 24 vimezunguka nchi nzima na hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Hii ni mara ya kwanza. Sasa kwa mimi nayefahamu pattern na structure na katiba ya Chadema, hilo ndio jambo la kwanza nililoanza kujiuliza, kwa nini sasa na kwa nini kwa namna hii? Sasa sitaingia kwa undani kwa sababu kama nilivyosema mimi si msemaji. Ninajua kwamba kesho labda taarifa za Chadema nazo officially zitatoka kuweka mambo labda kwenye picha ya kichama zaidi, kwa sababu wao ni chama cha siasa, wataiweka picha kwa sura ya kichama zaidi ili kuwajulisha wanachama wao nini hasa kilitokea na nini hasa ni ukweli na nini hasa kinaendelea. Kwa hiyo cha kwanza nilichogundua mimi ni hiyo picha ya kwamba kama walikutana juzi hiyo siku moja kabla ya kugundua mwili wa mzee Siwezi pale Kigoma, ndio vikao vimekaa. Vikao vilikaa kabla zaidi ya siku ya kifo cha mzee. Baada ya kufika Kigoma tu walianza vikao na nadhani wamekuwa na vikao kama siku mbili au tatu. Sasa siku ya mwisho ndiyo jambo hilo lilijitokeza kwa taarifa niliyopata, hilo la fedha. Lakini siku tatu baadaye swala tayari limeshafanyiwa maamuzi na vikao vya kamati za majimbo. Nadhani leo tumeona press statement kutoka Tanga kama sikosei, na kabla ya pale tumeshasikia kauli zikitolewa na watu ambao hawapo hata ndani ya kamati kuu. Sasa utajiuliza, vikao vya kamati kuu, hata sisi ambao tuko karibu huwa hatujui nini kimejadiliwa kwenye kamati kuu, lakini kina Mchome ambao si wajumbe wa kamati kuu leo wameshaanza kuwa kupigia filimbi. Kina Nyerere wameshaanza kupigia filimbi kutokea jana, sio wala sio leo. Nadhani hivi vinapaswa ku raise alarm, kuna nini katika jambo la namna hii. Sasa kwa wengine wenu ambao hamjui hizi structure za chama, nini kinajadiliwa na nani na kamati gani, inawezekana ni kitu kipya, lakini nataka kuwapa picha. Vikao hivi vinaitwa vikao vya siri, lakini unapokuta tayari kina Mchome wamefanya press conference ambaye nadhani alishafukuzwa hata chama, lakini wao ndio wanakuwa wa kwanza. Kina Nyerere ambao wako Chauma ndio wanabebea kidedea hayo yalikuwa ndani ya kamati. Nadhani kabla hatujashika fimbo na kuinyoshea Chadema, lazima na sisi tujielimishe hapa kuna nini na hiki kinachoendelea kinatusaidia au kinaathiri vita vya mapambano ya ukombozi wa nchi namna gani, kabla hatujaingia sisi kichwa kichwa bila kujua. Tunaweza tukaingia bila sisi kujua, tukaingia kwenye mapambano ambayo hatuyajui, kumbe tunaenda kumsaidia mtu ambaye tutakapokuja kugundua kwamba tunamsaidia mtu ambaye hastahili, tukaja kujuta. The prudence tu ya aina hiyo nataka kuwaletea.
Hilo la kwanza. La pili, leo siku nzima kimsingi leo nimekuwepo kwa maana hii picha yangu ya Willibrod mnaiona hapa, lakini nadhani muda mwingi sana japo nilikuwa narudi nasikiliza kidogo, natoka nasikiliza natoka, lakini sikuwepo. Kwa hiyo nimejaribu kufanya utafiti wa kutosha kwa siku nzima kiasi kwamba sasa saa hizi ninapozungumza nadhani ninaweza kusema ninazungumza from a point of authority kwa sababu nimefanya research ya kutosha. Moja, wote hawa ambao wanataka Heche ajiuzulu, uchunguzi uchukue nafasi yake na kadhalika. Wale wengine naweza kuwafikia, nimejaribu kuwauliza, wengine siwezi kuwafikia kwa sababu kwa sura iliyoko wala nisingetaka hata kuzungumza nao kwa sababu najua background yao tayari. Sasa kwa hiyo katika utafiti wangu, moja nililoona ni kwamba unaposhusha tuhuma kubwa kama hizo ndani ya kikao kikubwa kama kikao cha whether ni seminar au ni workshop au ni whatever it is, lakini wajumbe ni wajumbe wa kamati kuu, nilidhani kwamba kutakuwa na ushahidi kamili utakaowekwa mezani. Sasa kama sijapata ushahidi wa aina yoyote ile, lakini taarifa zimeshakimbizwa Tanzania nzima kwa mara moja. Cha kwanza kinachokuja kwangu ni kwamba je, lengo ni kweli kwamba kuna ufisadi au lengo liko nje ya ufisadi na labda hatujaambiwa lengo halisi ni nini? Mimi nataka kuamini kwamba kwa conclusion yangu mpaka jioni hii, na sio tu mpaka jioni hii, nadhani mpaka karibu ya saa 3:30 mimi bado nilikuwa ninapata hizi taarifa mbalimbali. Nadhani ninaanza kuamini kwamba lengo haliko kwenye ufisadi kama ufisadi kama ambavyo unataka kuonyeshwa, kwa sababu kama kuna ufisadi mtu atakuambia pale kuna hiki hapa kimechukuliwa, ushahidi ni huu hapa, chama kina accounting officer, hatujamsikia accounting officer yeye mwenyewe ametoa taarifa gani, kama aliambiwa kwamba kuna hela zimekusanywa hakuambiwa. Lakini pia mimi nafahamu, na bahati nzuri, pamoja na kwamba mimi siko jikoni kwenye chama, kuna kipindi ukiacha hii kipindi ambapo nilikuwepo kwenye ziara hii ya safari hizi zilizomalizika juzi, lakini mimi kama mnavyojua nilipata shida kubwa, nikalazwa kwa wiki 2 hospitali, na mpaka leo kimsingi bado ninafanya consultation na madaktari, kwa hiyo sikushiriki kwenye ziara. Lakini ninajua kwa mfano safari ya kwanza kabisa tulioenda ni kipindi kile chama bado kilikuwa kwenye kifungo. Wakati ule hata Tone Tone ndio ilikuwa inaamshwa upya, ndio ilikuwa mwanzo wa kwenda kufufua programu ya Tone Tone, na hela zote zilizokuwepo ndani ya chama zilifungiwa. Kwa hiyo ninaelewa wakati ule tulikwenda, tulisurvive namna gani, mafuta tulipata wapi hela, chakula tulipata wapi hela. Wakati mwingine tulipaswa kuchelewa safari ambayo tulipaswa kuondoka labda saa 2 asubuhi au saa 12 asubuhi, lakini hatuna mafuta. Ninaelewa. Kwa hiyo nikielezwa sasa mazingira haya ya sasa yanayozungumzwa na mazingira ambayo mimi nimeshiriki kwa background yangu pia kama katibu mkuu wa zamani, najaribu kuona je, kuna ukweli na kuna uhalisia au kuna lengo lililo